Sisi tumekuja hapa Nzoia Sugar Company kudai pesa yetu tangu mwezi wa 8, tangu mwezi wa 7 mpaka Disemba. Kotut managing director ametudanganya ati alichukua miwa yetu akapeleka kwa government. Hatukuandika mkataba agreement na government ya kwamba miwa akikata kwa shamba apeleke kwa government. Sisi wakulima tumechoka. Hakuna watoto kwenda shule, magonjwa hospitalini. My advice is this. Kama Kotut hata tulipa pesa, tumeamua tumutoe kwa ofisi.
Nataka niombe management ya Nzoia walipe wakulima pesa yao. Tangu mwaka jana mwezi wa 8 mpaka vile tunaongea hivi, hawa wakulima walileta miwa yao hapa na hawajalipwa pesa yao. Sisi chenye tunaomba, it will not be business as usual kama management ya Nzoia haitalipa pesa. Sisi tulileta miwa hapa, tunadai Nzoia miwa. Mfanyikazi anadai Nzoia, supplier anadai. Saa hizi kila mtu amehama kwa ofisi. Ukiuliza wanasema hawawezi lipa sababu wanauza. Kama mnajua mnauza, tupe pesa yetu ndio tuongee vitu zingine.
Tumeamua tumutoe kwa ofisi. Kotut atupatie pesa. Sisi hatuna pesa za kumanage miwa. Wafanyikazi wa Nzoia watalipwa pesa. Hata vile naongea hivi hakuna mtu kwa ofisi mfanyakazi. Tunapoenda kwa ofisi tunapata viti peke yake. Mimi advice kwa wakulima ni hivi. Tunaenda kuamua siku ya Alhamisi, wakulima wote Bungoma County wa Nzoia wakuje tuwe na mkutano, tutoe viongozi, tuweke management mpya yenye inasaidia wakulima. Tuungane, hakuna tractor ya Nzoia yenye itaenda kwa shamba ya mkulima.
Wakulima wamechoka. Kila ukija hapa Kotut na management yake, next meeting, next meeting. When will be the end of next meeting? Wameshaka miwa yao, wameuza, pesa hakuna. Sasa ambia Kotut, kama Alhamisi wakulima watakuja hapa, kama hawatapata pesa, please Kotut, funga virako, nenda sasa.
Hatujapewa malipo yetu ya Nzoia. Tuko na watoto wako shule, watoto wako nyumbani, wanafungua next week na tunakuja hapa anatoroka. Tunapiga simu ashike. Nakwambia wewe mahali ulipo MD. Wakulima tuka hapa Nzoia tumejaa sana. Hata ukificha wapi? Alhamisi, only tomorrow you will see us. Tunataka pesa yetu. Hatuna maneno na wewe. Kama hautatulipa pesa, itakuwa mwisho ya kukaa hapa Nzoia.
Kama mimi ni diabetes, natakana nitibiwe. Mbali na hayo, sisi Wabukusu wengine hatujawahi lipa mahari kwa mabibi zetu, lazima tulipe. Kwa hivyo mahitaji ni mengi, sio school fees peke yake. Na MD kama hakuna lingine, by Thursday, kama huwezi kulipa hawa wakulima, tunakujia kukuondoa kwa ofisi.